Mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza matumaini ya kuweza kulitwaa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo kwa sasa klabu ya Young Africans wanahitaji alama tatu tu kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa kwa upande wa Simba, matumaini ya kulitwaa kombe hilo wameshayapoteza moja kwa moja, kwa sababu Young Africans hata asuluhu michezo yote mitatu ambayo imebakia, bado Yanga atakuwa ni bingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupoteza matumaini hayo ya kuweza kulitwaa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, kwa sasa wameelekezea nguvu zao zote kuelekea katika mchezo wa semi-final ama nusu finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo siku tarehe 7 ya mwezi huu wa 5 kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakuwa kikishuka katika uwanja wa Nangwanda Stadium pale mkoani Mwanza kucheza robo finali hiyo dhidi ya Azam FC. Sasa timu hiyo ya Simba Sport Club imeona ni bora ielekezee nguvu zake zote kuelekea katika mchezo huo wa nusu fainali ya Azam Sport Federation Cup wakiwa wanaumana dhidi ya Azam FC. Kumbuka timu ya Azam ndiyo timu kutokea hapa nchini Tanzania ambayo kwa sasa inazisumbua Simba na Yanga. Sasa katika nusu fainali hiyo Simba Sport Club anakwenda kukutana na Azam FC. Je, mchezo huo utakuwaje? Mchezo huo utaendaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo huo wa semi-final ya Azam Sport Federation Cup dhidi ya Azam FC, kikosi cha Simba Sport Club kwa pamoja wameweka kikao kizito sana kujadili Azam FC. Je, itakuwaje mpaka waifunge timu hiyo ya Azam FC? Ikumbukwe Azam FC kwa sasa ndio timu ambayo imekuwa inazisumbua sana Simba na Yanga. Kwa upande wa Simba katika mchezo miwili ya ligi kuu ya NBC Premier League ambapo amecheza matokeo kuna sema moja suluhu, moja Simba alifungwa na Azam FC. Sasa je, Simba Sport Club kwa mara nyingine tena ataendelea kuonewa dhidi ya Azam FC ama nani atakuwa ni nani? Itajulikana pale katika uwanja wa Nangwanda sijaona pale mkoani Mwanza. Tafadhali endelea kufuatilia channel hii kwa habari mbalimbali za kimichezo. Thank you and bye bye.